Mnajua hikma? Hikma ni kuweza kutumia kila kitu kwa wakati wake. Sawa sawa? Hikma hapa ndo inatufasiria neno subira. Kuna baadhi ya watu wakaelezea hikma na subira wakaparaganyisha. Sasa wale watu wenye jazba, wale wenye haraka ya kuhukumu, sawa, wakajificha katika jambo la nini? Hikma. Pia kuna wengine wanatumia hikma vibaya, kwamba hikma ni woga. Tumia hikma maana kuwa mwoga. Mwenyewe mimi nina hikma, ni woga. Hapana. Hikma ni wad'u shay'i makanahu, ni kukiweka kitu sehemu yake. Mkate nyumbani unakaa kwenye nini? Nyama nyumbani inakaa kwenye nini? Mkaa unakaa wapi nyumbani? Chumbani au jikoni? Au sasa ukajua hiki ni cha hapa, hiki ni cha hapa, ile ndio inaitwa nini? Hikma. Basi hata maneno haya unatakiwa uwe na hikma nayo. Kuna wakati unaongea na mtu kachoka, tumia hikma ya kuongea naye maneno ya mchovu. Unaongea na mgonjwa, hikma ni kuongea naye unajua yule ni nani. Unaongea na mjinga, hikma ni kuongea naye hali ya kuwa unajua unaongea na nani. Unaongea na fedhuli, jeuri, hikma ni kuongea naye maneno ya kijeuri. Umeelewa vizuri? Sio maneno hayo hayo yanakaa sehemu zote, hapana. Kama tulivyosema juzi, kila maeneo yana maneno yake na kila na maneno yana maeneo yake, sijui sawa sawa. Kwa hiyo Daud alikuwa mwingi wa kusubiri, pamoja ya kwamba alikuwa na nini? Ana hikma nyingi sana, sawa. Lakini pia alipewa fasla al-khitab, kukata hukumu, alikuwa anaweza kuhukumu, sawa sawa. Lakini aliweza kusubiri pamoja na ufalme wake, tena si ufalme tu, ufalme wenye nguvu kubwa na hikma nyingi, na alikuwa na uwezo wa kukionyesha kitu kidole kikakaa chini. Sio mchezo mtu kusema subhanallah na nguzo zote zikakukubalia zikasema subhanallah. Huyo sio mtu wa kawaida. Tungekuwa naye katika zama zetu tungemwita mtu gani huyo? Hapa imamu tu wa kawaida anasema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wengine hawataki, hawasemi amin. Mursalina amemwona hapo kuanzia dhuhuri, alasiri na isha atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, wengine hao wanatoka. Wakati wa Daudi asubutu kutoka mtu, haruki ndege itakuwa mtu. Tumeelewana? Lakini pamoja na vyote hivyo, vitu kama 10 nikivihesabu Mwenyezi Mungu alimpa Daud alayhi salam, vyote hivyo alikuwa ni mwingi wa kusubiri. Anasubiri wakati sahihi wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe subiri, usiwe na haraka kutoka katika Uislamu, na wala usiwe mpesi wa kupiga kelele. Nilikupeni kisa cha yule mtu juzi, Na leo narudia tena, aliyokuja hapa, maskini ya Mungu, yule mtu alikuwa kasilimu siku nyingi, lakini kasilimu siku nyingi. Mwenyewe kaniambia mimi nina miaka 13 niko katika Uislamu. Hivi miaka 13 michache mingi, Lakini kapata mtihani, anaumwa, kahangaika hangaika huko, akasema ngoja nije hapa msikitini Kichangani. Akaja Kichangani hapa na akanikuta, lakini kabla ya kunikuta mimi alimkuta imamu hapa. Imamu akamwambia maneno hakuelewana.
Mtu mmoja akaambia, huyo hatakusikiliza lakini msikilize Walidi. Na hiyo mnayo sana hiyo. Akaja hapa kwenye nguzo hiyo siku ya Ijumaa. Narudia kile kisa, Waislamu wengi kwa sababu mnayo hali hiyo. Akanambia mimi naumwa, lakini kabla kuniambia kuumwa kwake amenipa definition nimjue yeye nani. Sababu bwana mimi ni Muslim, nimesilimu na miaka 13. Sikuzaliwa Muislamu lakini nimesilimu. Nikamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuthibitishe katika imani yako. Lakini nina tatizo, naumwa miguu na nini. Akanipa karatasi zake nikaziona. Shida yake 80,000. Lakini wakati ananiambia nyie wote mshaondoka, mshaswali Ijumaa, mmeondoka, mmemwachia imamu na msikiti wake na wageni wake. Nikaambia watu washaondoka na mimi hapa nilipo sina hela, lakini inshallah nitakusaidia, tukutane magharibi Ijumaa moja kabla ya Ramadhani ilikuwa. Tukutane. Mimi nakaa Kibaha. Nikamwambia sasa sina cha kusaidia. Maana yake afanyaje alikuwa anatakiwa? Asubiri. Kukaa Kibaha ndo nini? Mimi nakaa Kibaha, subiri, sina cha kukusaidia sasa hivi, lakini magharibi hapo katikati mimi nitakwenda na mimi kwenye mingo zangu nitapata, tutagawana. Mpaka akatokea mtu mwingine akaambia, anakuambia subiri. Huyo mtu kasilimu. Akakubali. Mimi nikaondoka. Sasa hiyo mingo yenyewe ilikuwa maeneo ya Tegeta huko. Alhamdulillah nikafanikiwa nikapata. Sasa wakati narudi, barabara za Dar es Salaam nazijua nyie. Magharibi imenikuta hata Mikocheni sijafika. Niko maeneo ya Kawe Kawe kule. Kwa bahati nzuri kashapewa namba ya simu, kaniendea hewani. Bwana mimi ndo yule mtu kadha, ambao nisubiri nakuja. Nakuja ndugu yangu. Usiku umeingia, ungaambia nauona. Nakuja, nazidi kubanwa. Nafika maeneo ya wapi? Simu tena. Kaka, sisi tunakaa Dar es Salaam na watu wanaokaa Dar es Salaam barabara zina haki yake. Watu wengi wa Dar es Salaam wenyewe wanakaa hawajui kama kuna haki ya nini. Unamwambia tukutane Kariakoo saa 6, anaondoka Kimara saa 5:30. Huwezi kufika saa 6 Kariakoo, labda uje na mwendo kasi kwa sababu ina nafasi maalum. Kiuwezi ondoka mapema kwa kuipa barabara haki yake, kwamba mimi saa nzima nitakuwepo wapi? Barabarani. Mimi leo nimetoka Tandika mpaka nimefika hapa nimechukua masaa 2. Tandika tu hapa. Basi kufika Moroko kaniandikia message si ya kawaida. Sio ya neno lililokuwa jepesi humo ndani, wewe shehe gani? Imamu utakuwa wewe, ndio neno lilokuwa jepesi. Hayo mengine siri yangu mimi. Hivi ndio mnavyotufanya watu tuliosilimu. Watu waliosilimu ndio wanafanywa hivi. Una miaka 10 wewe katika Uislamu. Kuna mwingine kaja jana tu. Tusubirini Waislamu. Kwa bahati nzuri kabla hajatoka mimi nimefika. Bwana 80 hapa na mimi naendelea kuwa imamu gani, lakini 80 yako hii hapa. Mimi naendelea kuwa imamu gani? Subira. Waislamu, tapiga kelele sana jambo hili. Subirini. Tukaielezea juzi subira kwa maana ndefu kabisa. Hapa anaambiwa nani? Mtume Muhammad. Anaambiwa pia achukue kigezo kwa nani? Hivi Daudi ni nani? Angalia nafasi aliyopewa Daudi, lakini pia alifanyaje? Mungu anamsifu kwa nini? Kusubiri. Mtume Muhammad siku moja alikaa mapema tu katika Al-Kaaba, amejitanda kishali chake chekundu kama historia inavyosema, amekaa kana kwamba mtu mwenye huzuni sana. Na bahati nzuri wakati ule Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ardha, kisha silimu, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika hali ile, Vipi, mbona umeshika tama? Kwani ya Rasulullah, alasna ala alkhair, hatupo kwenye khairi sisi? Alasna ala alhaq, yani hatupo katika haki. Unajua maana yake nini? Tutoke mara moja tu kwa kumkata shingo tumkate, kumtumbua tumbo tumtumbue, wa kuyafanya ili mradi watu tujue hili jambo la Mungu, hili jambo nini? Unakaa kiunyonge unyonge na wewe mtume wa Mungu. Nani anasema maneno hayo? Sayyidina Umar radhiallahu anhu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hapana, itafika wakati, subiri, utafika. Ataondoka mtu hapa Maka mpaka Sanaa Yemen peke yake, wa pili ni wanyama wake majangwani, katika madesert yale, hatakuwa anamuogopa yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafika wakati huo, subiri. Anaambiwa Umar ibn al-Khattab, subiri kwanza, maanake kuna kitu wewe muhimu zaidi. Tengeneza kwanza nini? Imani yako. Ikisimama imani kisawasawa, Allah utatisha tu. Na ilifika hivyo. Leo Uislamu mpaka uko huku Magomeni bwana, Mursalina Muislamu, mimi Muislamu, wewe Muislamu, Idibaka kwao Mirambo huko, lakini naye Muislamu, wamo Wasambaa wai. Ni subira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, lakini ikafika pahala wakafanya kazi. Na wewe tengeneza imani yako, pambana katika subira na hali kama hiyo, sawa sawa. Mbele Mwenyezi Mungu anampa kisa Daud alayhi nani, Mtume Muhammad, hali ya nani? Ya Daud. Anasema wa hal ataka nabaul khasmi, na je ilikufikia wewe Mtume Muhammad habari ya wagombanao, habari ya wagombanao, ndio Idh tasawwaru almihrab, pale walivyoparamia ukuta wakaingia chumbani kwa Daud. Kuna watu walikosea kanuni wakaparamia ukuta wakaingia kwa nani? Kwa Daud alayhi salam. Daud kama wanavyosema, pamoja na nafasi yake hiyo, aliugawanya wakati wake katika sehemu tatu, sawa sawa. Miongoni mwa sehemu hizo ilikuwa kuna sehemu maalumu, thuluthi moja ni kwa ajili ya kuhukumu. Kuhukumu, sawa sawa, ni kwamba sasa anafungua mahakama, watu waje kuhukumiana. Lakini aliweka wakati mwingine wa ibada, na aliweka wakati wa kusoma kitabu chake Zabur, na aliweka wakati mwingine pia wa kuangalia ufalme wake, na watu wote wakajua kwamba muda huu hatumpati Daudi kwa jambo hili ila kwa jambo kadhaa. Tumeelewana? Sasa siku moja Daudi, katika siku ambayo sio ya hukumu, alikuwa mihrab, katika chumba chake cha nini? Cha ibada. Ulikuwa muda wake wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla katika hali kama ile wakafembera ukuta watu wawili, kutumbukia wapi? Kastukia watu wako ndani, na siku ambayo sio ya kupokea wageni, ni siku ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla tujaeleza kisa hapa, unapata faida gani? Na wewe panga muda wako, sio muda wote unalifanya hilo hilo tu. Uwe na muda wa kazi, uwe na muda wa familia yako. Kuna watu wanafanya kazi hawana habari na familia, hawaonani na watoto wao wala wake zao, kisa wako bize. Wapo hapo. Uwe na wakati wa mwili wako kupumzika, pumzika. Uwe unao binadamu unataka upumzike, lakini uwe una wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mume pia uwe na wakati wa mkeo, kwamba huu sasa ni wakati wa mke wangu. Tena usio vibaya, unaweza kumwambia mke wangu, mimi niko busy, hali unavyoiona, mimi mwalimu sana, au mie shekhe sana, au mie mbunge, mie nani sijui, lakini muda wako mimi na wewe nakuomba uwe saa fulani mpaka saa fulani, siku fulani mpaka siku fulani.
Sawa sawa, eh? Uwe na wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uwe na wakati wa watoto, kwamba watoto wangu leo, jipangie. Ndio maisha yalivyo. Likulli waktin lahu amal, kila wakati una kazi yake, sio wakati wote unakusanya hilo hilo tu. Sawa. Bwana mmoja anaitwa nani yule? Alikuwa mkali sana katika historia, jina hili linanitoka leo kirahisi namna hii. Hajjaji ibn Yusuf. Hajjaj, ukisoma katika historia kuna mtu mmoja anaitwa Hajjaji ibn, huyo alikuwa mtu mkali sana. Mtu ni mmoja katika watawala waliopita anaitwa Hajjaji ibn Yusuf. Yeye hapo hapo akikuta una makosa na ukuhukumu hapo hapo, sio kesho. Na alikuwa hataki mchezo. Unajua watawala wakali wapo, sio ajabu eh. Sisi pia tulitoka hapa juzi juzi na mtawala wetu mkali sana eh. Wanakuja mtawala mpole, mtawala mkali wapo. Basi hata maimamu unaweza kuwa msikiti mmoja mpole, mwingine hata walimu. Hajjaji ibn Yusuf alikuwa mkali sana. Na kama alivyosema, ilikuwa akikuta na tatizo pale pale atakuuliza uweze kujibu vizuri. Ukijibu vibaya unachukua bakora zako hapo hapo, kama jela unakwenda. Na visa viwili nitakupa hapa vya Hajjaji ibn Yusuf, namna alivyokuwa mkali. Hicho cha pili ndio kina kazi ya mada yetu ya leo ya kupanga muda eh? Siku moja Hajjaji ibn Yusuf katika tembea tembea zake, watawala wa zamani sio kama sasa. Watawala wa zamani walikuwa wanakagua wenyewe kama hivi tunavyoona sasa hivi. Juzi tumemwona waziri mkuu ghafla kazuka hapo mwendo kasi na pale pale katumbua mtu. Mmeelewa eh? Hajjaji bin Yusuf siku katika kutembea tembea akapita mashamba akamkuta mzee mmoja, Mwenyezi Mungu amemruzuku ana punda wake, lakini yule punda katika kipindi hicho hicho kimoja punda anasaga, wakati huo huo anamwagia maji, wakati huo huo anakoboa, wakati huo huo analima. Yani namna alivyomfunga funga mitambo yule punda, kazi yake kuzunguka tu, lakini kadri ya kizunguka yule punda, tumeelewana, vinafanyika vitu vingi kwa wakati mmoja. Anamchapa pap, anazunguka kule, maji yanatoka kwenye kisima pap, huku yanamwagia pap, akizunguka kule anakoboa, huku anavuna, kamfunga mitambo mitambo. Hajaji akashangaa, sema katika raia zangu kuna mtu ana akili kama hivi? Hii teknolojia ya ajabu sana. Akaambia, bwana wewe mtu nakaribia kukupa uwaziri wewe kwa hivi unavyofanya. Mpo? Lakini Hajjaji alikuwa mtu wa haki, hakupi nafasi ila ujue Qur'ani. Ndio tatizo lilipozuka. Jina lako, akataja jina langu kadhaa. Aha. Haya. Babako, babangu kadhaa. Ehe. Basi wewe kumbe Muislamu bwana. Hebu nisomee qul huwallahu subhanal malik. Mwanamume yule qul huwallahu hana, anaitafuta juu wakati ishashuka. Akaambia qul huwallahu huna, qul a'udhu birabbil falaq hana. Akasema umenikera katika wapuuzi ambao nimepata kuwaona duniani kama wewe sijawahi kumuona. Una akili ya haya yote, huna akili ya qul huwallahu. Wewe lazima nikunyonge. Msalie Mtume Muhammad. Yote haya umeweza kung'amua, umeshindwa kumjua Mungu. Mimi sina muhali na wewe. Bwana nisamee, sina muhali na wewe. Nitajifundisha, sikubali. Mimi nilikuwa nakuona wa maana, kumbe bwege kama wewe katika kamateni huyu, pelekeni lock up. Na siku fulani namnyonga huyu. Tena huyu nitamnyonga hadharani huyu siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa nitamnyonga huyu. Chenzi sana huyu. Tena watu wakitoka msikitini tu waje kiwanjani washuhudie ninavyomtoa roho huyu. Pelekeni. Tena unajua wapambe wa mfalme, alikamatwa kichwa chini miguu juu na yule punda wake, vunja vunja kila kitu, tiwa ndani. Jasho linamtoka Hajjaji, anasema tangu nikereke sijawahi kukereka kama leo. Mtu ana akili lakini hana akili.
Nilimuona wa maana, kumbe mpumbavu. Sasa tufanyeje? Ambia basi twendeni tu. Lakini kanikera sana, sijui kitu gani kitakachoniondosha hasira za mtu yule. Anapiga hatua kadha, anakikuta kitoto. Kitoto. Wewe unakwenda wapi? Nakwenda madrasa. Wewe unasoma madrasa wewe? Hebu nisomee inna atainaka. Mtoto yule akasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah, sasa alhamdulillah, zile hasira zinaondoka za yule mpumbavu. Epiga amma, mtoto karuka nayo, amma yatasaaluna anin nabai, akasoma wanaziati, akaambia hata sijui nikulipe nini wewe, lakini inshallah chukua hii karatasi, chukua naendelea na ziara yangu. Siku yoyote wakati wowote njoo Ikulu, onyesha hii karatasi niombe chochote lolote mwanangu, sawa? Haya, akaikunja yule mtoto akaondoka nayo. Akafika nyumbani, asimwambie mama yake wala nani. Lakini anafika nyumbani anakuta mama analia. Nini? Akasema hatari kubwa, Hajaji kamkamata baba yako na kisha mfunga na Ijumaa ananyongwa. Nani? Hajaji bin Yusuf. Hajaji huyu nilokutana naye hapa, mimi nitamuokoa baba. Wewe bwana, wewe utachinjwa wewe kabla baba. Namjua Hajaji. Wewe lini ananyongwa? Siku kadhaa. Anambia mimi leo nitamuonyesha kama mimi naweza kumuokoa babangu. Na ndio kwanza Jumamosi mpaka Ijumaa, mzee kule anapiga makofi tu. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano watu wameswali wanalia kwamba leo yule mzee anaotufanyia mambo mazuri anafanya yuwanyongwa. Basi baada ya swala Hajaji kapita kwanza nyumbani kupata chochote ili aje. Napunguza kisa kisiwe kirefu sana. Wakati Hajaji anataka kwenda kutoa hukumu wanyongwe, kitoto kina, tumeelewana, kina pengua watu, kitoto kidogo kama mwanangu nakuja naye leo. Wewe unakwenda wapi? Sasa mimi namtaka yule Hajaji. Wewe bwana, namtaka Hajaji. Mzee kishawekewa kitanzi. Akafanikiwa mtoto akafika mpaka kwa Hajaji. Nini sasa mimi na haja na wewe kile kikaratasi. Ah, ndio yule mwanangu wa siku ile. Subiri kwanza ninyonge huyu mzee. Halafu ambia soma kwanza bwana wewe vipi? Subiri ni mnyonge hapa, mimi shida yangu huyo mzee. Sasa huyu mzee mpumbavu huyu. Huyo huyo. Huyu mpumbavu. Mzee mpumbavu sana huyu. Pote ile ambalo acha, hapana. Huyu mzee sio mpumbavu, mpumbavu baba yake.
Sallu ala nabi.
Huyu mzee ana akili sana, katika wazee wenye akili hapa huyu. Ana akili huyu, ndio najua, nimemwona anafanya vitu, ambia sio ile tu. Mtoto akafungua shati, akamwambia naona mgongoni nini hiyo? Sasa mijeledi, sasa mijeledi ya huyu mzee ili mimi niende chuoni. Akinichapa kila siku mpaka haya makovu haya, ile Qur'ani iliyokusomea pale siku ile ni fimbo za huyu mzee. Muokoe bwana, baba yake mtafute ambaye yeye akumpeleka chuoni. Msalie Mtume Muhammad. Moja katika visa vya Hajaji. Sawa sawa. Na nyinyi msio wapumbavu eh? Hakikisheni watoto wenu wanasoma. Niliwahi kusema mwaka jana, inaweza kuwa wewe huna Qur'ani, huna chochote, lakini mwanao unaye. Mwanae? Tumeelewana? Na wewe jitahidi yule mtoto ajue, atakuja kukusaidia kesho inshallah. Upata nafasi nitakupa na faida ya mtoto anaojua Qur'ani kwako wewe, sio anajua hesabu tu na biology na jiografia. Nikupe faida ya mtoto anayejua Qur'ani kwako. Jitahidi kuwa makini sana, sawa sawa. Jana nimewapa kisa changu mimi na Mzee Alhadi eh? Basi na kesho inshallah tupata nafasi tutaelezea hivi. Mada yangu hicho kisa tumekupeni mpate kujua Hajaji namna alivyokuwa mkali. Siku moja Hajaji huyu, kuhusiana na ile ya kupanga muda, aliwahi kutembea barabarani akamkuta mwanamke amesimama pahala Mkono wake wa kulia ameshika tasbih, subhanallah, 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 subhanallah. Lakini mkono wa kushoto ameshika kijiti cha wanja, mbele kuna kioo, anajipodoa, anajitia wanja. Hajjaji alikasirika sana, akamwambia wewe vipi, inawezekanaje wakati mmoja huku tasbihi huku unajipodoa nini wewe? Mkamateni huyu. Akamwambia msinikamate. Lillahi minni janibun la udhi'uhu walillahwi walbatala inni janibun. Mwanamke anamjibu nani? Hajjaji bin Yusuf. Akamwambia sikiliza, lillahi minni janibun la udhi'uhu, Mungu ana upande wake kwangu mimi si uchezei. Ndio huu tasbihi unayo. Sawa sawa. Huu ni upande wa nani? Si upotezi, si uchezei, lakini na kujipodoa na kujipamba kwa mwenye haki yake. Kwangu mimi pia kuna janibu yake, kuna upande maalum pia si upotezi. Hajjaji akisema wewe umeniweza. Unajua maana yake nini? Aligundua huyu mwanamke ana mume sawa sawa, na Aisha anachokifanya ni kwa ajili ya nani? Huku tasbihi kwa ajili ya nani? Na wewe kuwa hivyo, kuwa na mipango katika maisha yako. Maisha tu asubuhi mpaka jioni uko kwenye bodaboda tu, ukirudi hata kuoga uwezi, unavuliwa viatu juu ya kitanda. Tunarudi kwa Daud alayhi salam, tumalize darsa. Daud alayhi salam alipanga muda wake. Kuna wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa na wakati wa mambo yake ya maisha, na alikuwa na wakati wa ufalme wake, lakini alikuwa na wakati wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hapa sasa alikuwa na wakati wa kuhukumu watu. Ghafla siku moja, katika siku ambayo sio iliyopangwa kwa ajili ya hukumu na kusikiliza kesi za watu, alikuwa na clinic, Siku ya kliniki ile yupo katika mihrabu yake, chumba chake maalumu cha ibada, amejitenga kwa ajili ya Allah Jalla Jalalu. Ghafla kasikia ukuta wake wa chumbani umefomberwa, umerukiwa na watu wawili, pap, wameangukia chumbani. Aya inasemaje? Wa hal ataka nabaul khasmi, ndio Je, imekujia wewe? Ili swali hapa manake ni kukutia hamu ya kusikiliza hichi kisa. Kama vile bwana, umemwona Chama leo? Acha wewe, unakaje? Si unakaa vizuri? Vipi, ulikuwa darasani leo? Ulikuwa hapo darasani? Wacha bwana, ndio hii hapo. Wa hal ataka nabaul khasmi, na je imekujia habari ya wagombanao? Idh tasawwaru almihraba, walipoushombera, maanake kuupanda ukuta, wakatokea chumbani kwa Daudi. Ndio idh dakhalu ala Daud, pale walipoingia kwa Daudi, fafazia minhum, naye akawaogopa. Mtu mwenye jeshi kubwa na ufalme wenye nguvu, uko nje huko watu wamejipanga kwa ajili ya kumlinda. Ghafla anasikia watu wawili wameingia ndani, wameanguka chumbani, na rais wewe ndio uko ndani. Kinachotokea hapo nini? Ni kuogopa tu. Akaona oho, nishauliwa, hawa wanakuja kunipindua. Na wakati huo ilikuwa imeenea sana kuuliwa manabii wa Banu Israili, manabii kama vile Zakaria, Ishia, waliwahi kuuliwa na watu wako, sawa sawa. Sasa kipindi kama hiki na yeye amevamiwa, fafazia minhum, akawa ogopa, akadhania kwamba hawa wamekuja kuni. Ilitokea purukushani kidogo pale, sawa sawa. Qalu, wale watu haraka wakamwambia Daudi, la takhafu, usiogope. Khasmani, sisi ni wagombanao wawili, sisi ni watu wawili tumegombana huko. Bagha ba'dhuna ala ba'dhi, mmoja wetu amemdhulumu mwenziwe. Ndio bagha ba'dhuna ala, mmoja wetu amemdhulumu mwenziwe.
Tumekujia hapa hali ya kuwa tunajua leo sio siku ya hukumu, lakini tunakuomba fahkum bainana bilhaq, tuhukumu kati yetu kwa haki na uadilifu, wala tushtit, na wala usimpe yoyote, wahdina ila sawai sirat, na utuongoze njia iliyonyooka, njia ya sawa sawa. Usiogope bwana, sawa? Na wala usitufikirie sisi ni nani wauaji, tumekuja kuua na kukupindua. Mmoja kujieleza, inna hadha akhi, hakika huyu ndugu yangu huyu katika imani na katika insania na katika ubinadamu, lahu 99 naja, ana kondoo wanawake 99, walia najatun, na mimi nina kondoo mmoja tu mwanamke. Alinijia faqala, akasema akfilniha, nipe mimi nikufugie huyo, nipe mimi ninao 99 wanawake watupu, na wewe unaye huyu mmoja, nipe nikufugie, ili mradi niwe na wangapi? 100. Anasema wa'azzani fil khitab, na alinishinda katika mabishano, nilikataa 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 nilikataa, lakini alinishinda. Story inaendelea kabla haijafika mwisho. Daudi haraka haraka akasema, qala, akasema laqad dhalamaka, amekudhulumu huyu, bisuali naajatika ila niaji, kwa kukuomba kondoo wako mmoja achanganye katika kondoo wake wengi. Wa inna kathiran minal khulatai, na hakika washirika wengi sana, la yabghi ba'dhuhum ala ba'dhin, hudhulumiana baadhi yao juu ya wengine, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wameamini na wakafanya mambo mema, wa qalilum ma hum, na wachache miongoni mwao. Daudi alifanya, kabla story haijaisha, yule bwana ndo anaanza kueleza Huyu ndugu yangu huyu ana kondoo wanawake wangapi? 99. Mimi naye akanijia siku moja akanambia, nipe huyo wako nikufugie katika hawa wangu 99. Pale pale Daudi akamwambia, kakudhulumu huyo, kitendo cha kutaka umpe huyo kondoo wako mmoja achanganye kwako. Na hii ndio inavyokuwa mara nyingi, washirika wengi sana, wengi huwa wakawadhulumu baadhi yao kuwadhulumu baadhi nyingine. Tumeelewana? Mambo mangapi hapo shapotokea? Mawili. Kwanza kawaogopa, pili kawa haraka kufanyaje? Kuhukumu. Wadhanna Daud, Mungu anasema na alihakikisha Daudi, dhanna kwa maana ya hakika hapo baada ya kutanabahi kwamba annama fatannahu, kwamba sisi tumempa mtihani kwa matukio haya, tukio lile la kurukiwa chumbani kwake na wale watu na akawaogopa, lakini aliwadhania wanataka kuja kufanyaje? Kumuua na kumdhuru. Lakini pili kahukumu haraka pale pale akatanabah, sawa sawa kwamba hapana, hapa Mungu amenipa mtihani hapa. Fastaghfara rabbahu, akamuomba msamaha Mola wake. Wa kharra raki'an, na akapomoka hali ya kuwa mwenye kurukuu. Wa anaba, na akarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa toba. Mungu anasema faghafarna lahu dhalika, basi na sisi kwa vile aligundua kwamba ule tulimpa ni nini mtihani, tukamsamehe. Wa inna lahu indana la zulfa, na hakika sisi tumemwekea yeye kwetu la zulfa, makaribisho, wa husna maab, na marejeo mazuri kabisa kwa hichi alichokifanya, kugundua tatizo na haraka haraka akarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, na akamtaka msamaha. Mungu anasema na sisi tumempokea, ndio la zulfa wa husna maab, na marejeo mema kabisa. Kisha tukamwambia ya Daud, ewe Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, Sisi tumekufanya ni kiongozi hapa ardhini. Fahkum baina nnasi bilhaqi, wahukumu watu kwa haki na uadilifu. Wala tattabi'il hawa, na wala usifuatishe matamanio ya nafsi. Fayudhilluka an sabilillah, yatakupoteza na kukuweka mbali na njia ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wanapotea njia ya Mwenyezi Mungu, lahum adhabun shadidun, wana adhabu kali. Bima nasu yaumal hisab, kwa sababu ya kusahau kwao siku ya hisabu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atufanye ni wenye kukumbuka. Mwenyezi Mungu atujaze na atupambe kwa subira nyingi, lakini Mwenyezi Mungu atufanye ni wenye kuhukumu hukumu ya haki na adili na alwasti. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum. Naam, kuna swali? Taib. Wa alaikum salam warahmatullah.
Hapo tumesoma kwamba Daudi alifanya kosa, lakini hatujalijua ni kosa gani hapo katika hapo hicho kipengele cha katika ule mfano uliotajwa, hatujajua yeye sasa kafanya kosa gani katika ule mfano ule uliotajwa.
Nimelitaja nimetaja mambo mawili. La kwanza anauliza kosa hatujalijua la Daudi ni lipi? Ndio ile kuwadhania wale kuwa ni watu wabaya, ilhali si watu.
Katika ule mfano.
Unajua kuwadhania huyu ni mfalme, kwa ile dhana yake kuwa wale watu ni watu wabaya, kilitokea kitu gani kwa wale watu walioingia nyumbani kwa mfalme au kwa mtume na akawafikiria kwamba hawa ni watu wabaya, kingetokea kitu gani kwa wale watu? Wangeuliwa na kuadhibiwa. Sawa. Lakini cha pili, ikasikia haraka haraka hukumu kabla haijafika, yeka hukumu. Umenielewa? Hilo ndio jawabu lako kuhusu. Japokuwa wengine wanasema hili la pili la kuhukumu haraka si sawa, kwa sababu yeye amepewa faslul khitab. Tumeelewana eh? Ukisoma vitabu vya tafsiri wanasema kosa hapa ni hili moja la kuwadhania wale kuwa ni majambazi ilhali si jambazi. Rudi nyuma, habari zimeanza kwamba fasbir au isbir ala ma yaquluna. Tumeelewa na? Alikuwa anatakiwa awe na subira katika hali zote, awe na ukikosa subira haraka haraka unaweza kuyafanya mambo yasiyo kuwa. Na wewe nakwambia, narudia tena mada yangu ya kusubiri, hata ukiudhiwa subiri, hata kama unaweza kuhukumu subiri. Na unaweza ukasikia jambo leo usiliingilie haraka haraka ukalihukumu, huenda kesho utakuwa na njia nzuri ya hukumu yake. Jipumzishe kwanza. Na ndio maana sheria inakwambia usihukumu wakati una hasira, na wala usihukumu wakati una furaha, na wala usihukumu wakati umechoka. Sasa jitizame wakati yanatokea matatizo na mashakili, upo katika hali gani?